Mimi naitwa Benjamin Kuzaga, ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya.
Mm. Ndio.
Kwa cheo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi. Kwanza niseme kwa huyo kijana Chaula ni kwamba alifanya kosa la jinai.
Mm. Ndio.
Baada ya kufanya kosa la jinai alifikishwa mahakamani na akapatikana na hatia ya kufungwa kifungo.
Mm. Ndio. Mm.
Wakati anaendelea kutumikia pale ilikuwa ni kifungo au yani kifungo. Ikaonekana kwamba amekata rufaa, mahakama ikawa kulipa kifungo au faini. Kwa hiyo akawa amelipa faini na akalipiwa na baadhi ya wanachama wa chama fulani cha siasa Chadema.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini ilikuwa haki yake.
Ilikuwa ni haki yake, sisi hatuna shida na kulipiwa.
Yeah. Ndio, ndio.
Sasa baada ya kulipiwa akatoka, na wao ndio waliomlipia hiyo faini, ndio hao wao walioondoka naye.
Mm. Ah.
Unaona, ndio walioondoka naye, yani kutoka pale gerezani baada ya kuwa amekamilisha taratibu akakabidhiwa akaondoka naye.
Aha.
Baada ya muda mfupi anasema tena ametekwa.
Mm. Mm.
Sasa ndio tunajiuliza, ni baada ya siku mbili wakasema ametekwa.
Hivi ilikuwa ni siku ile ile? Siku mbili kama mbili. Mm.
Baba yake akasema mtoto wangu ametekwa. Sasa na waliokwenda kumchukua walikuwa na magari.
Mm.
Sasa hatujui gari iliyokwenda kumchukua ni gari ipi na ni gari ya nani, kwa sababu wao wote walikuwa na magari. Sasa unaposema kwamba ametekwa na kuna gari nyeusi imemchukua, ndio tukawa tunasema tusaidiane na mzazi.
Mm. Mm. Ndio.
Yeye alikuwepo wakati huyu mtoto wake anatolewa gerezani, anawajua wale watu walikuwa kwenda kumlipia.
Mm. Ndio.
Hebu tusaidiane sasa tuwaulize.
Mm. Mm.
Lakini ikaonekana kwamba hapana, yeye anasema ametekwa tu.
Mm.
Sasa tukawa tunasema ni vizuri hawa walipomchukua watuambie walimpeleka wapi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu alienda kufanya sherehe yake kule wakampongeza na nini, kani kama vile mtu alikuwa kama mshindi fulani.
Mm. Mm.
Kumbe ilikuwa ni kitu ambacho wao kwanza walikuwa waliona ile kwamba ni kwanza ni kosa amefanya la kijinai na amepatikana na hatia.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Angekuwa sio kosa la jinai, mahakama isingefikisha hatua hiyo ya kumfunga.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa kwamba amepotelea wapi au ametekwa inakuwa ni ngumu sisi jeshi la polisi kufahamu.
Mm.
Lakini polisi kamanda, unapozungumza kwamba kwenu ni ngumu kama jeshi la polisi kufahamu yuko wapi, wakati tunajua kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake.
Ndio. Haki zao.
Sasa sisi raia tutajuaje kama nyie jeshi la polisi wenyewe hamjui yuko wapi?
Ni ngumu. Yaani ndio tunasema hapana, tunaendelea kufanya uchunguzi kwa sababu wapo waliomchukua.
Ndio.
Mm.
Na tukiwauliza na wenyewe ndio hiyo, baada ya kumchukua wote walikimbilia Dar es Salaam.
Mm. Hawapo.
Hawapo hapa.
Mm.
Sasa tunaendelea kuwatafuta watuambie nyinyi mlipomchukua mlimwacha wapi?
Mm. Ndio.
Unaona? Yaani wapo waliokuja kulipa na tulifuatilia mahakama kama mahakamani, nani amelipa, ni A na B ndio walifika hapa wakalipa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Baada ya hapo taratibu zinafanyika, wanaenda gerezani, wanamtoa, wakakabidhiwa,
Mm.
Serikali ina mkono mrefu, kamanda.
wakaonda. Ni kweli na mkono mrefu, lakini kwenye mazingira kama hayo wote wanaoachiliwa pale gerezani, sisi kazi yetu tunakuwa tumeshaimaliza toka mwanzo kule, kumkamata, kupeleleza na kufikisha mahakamani.
Mm. Ndio. Mm.
Akimaliza kifungo, yaani hapo tunahesabu kwamba amemaliza kifungo, ni raia mwema.
Mm.
Sasa waliomchukua ndio tunataka kujua sasa wao walimpeleka wapi.
Mm.
Kwa hiyo tunapoendelea kufanya uchunguzi hivi, labda baadaye tutakuja kupata majibu.
Mm.
Maana tusiseme sasa hivi kwamba tumekamilisha.
Kwamba inakuwaje?
Ndio maana tunasema bado tunashindwa kusema jibu moja kwa moja kwamba yuko wapi, kwa sababu waliomchukua ndio tunaendelea kufanya mawasiliano na wanakuwa ni wajanja kutoa majibu kwamba mko wapi, ili tukae sasa tuhojiane, nyinyi mlipomchukua mlimpeleka wapi.
Mm. Bado mnaendelea. Mm. Mm. Mm.